Hujambo mtazamaji, na karibu tena zaidi kwenye himizo letu hii leo, ikiwa basi ni wiki nyingine mpya, Bwana ametulinda, ametuhifadhi, ikiwa basi twasema happy new week wherever you are. Jumatatu ya kwanza kabisa mwezi huu, mwezi Februari, na tunamshukuru Mungu kwamba ametulinda, ametuhifadhi. Januari ambayo wengi walisema ni refu ilikamilika, ilikaisha kamilika juma lililopita. Hivyo basi twasonga mbele. Naam, out of the 365 days tumeanza kuchapa chapa, au sio? Naam, tunashukuru Mungu kwa wema wake, maana yeye ni Mungu mkuu. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja, na tumekuwa tukiongea kuhusiana na swala hili la uoga, fear na kadhalika, na ndipo sasa basi nikawa nahisi kwamba ni vema tuweze kuchukua hatua nyingine, kuenenda hatua nyingine, na itakuwa vema tena zaidi. Kwa hivyo karibu tena zaidi asubuhi ya leo tunapoenenda pale, tusome tu andiko katika kitabu cha Timotheo wa pili, 2 Timothy chapter 1 verse 7. 2 Timothy chapter 1 verse 7. 2 Timothy sura yake ya kwanza mstari wa 7. Takuwa nasoma tu pale, of course unaweza jisomea kuanzia mstari wa 3 uendelee, lakini basi tasoma tu mstari huu mmoja, na niruhusu nikukumbushe hivi, kama ndio wajiunga nasi kwenye runinga hii, niruhusu ama kwenye video hii, niruhusu basi niweze kukumbusha kwamba make sure umesubscribe, usiondoke kabla usubscribe. Naam, tuunde familia moja mzito. Kwa hivyo chini hapa kuna neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, chini hapa kuna neno subscribe, click notification bell, copy the link and share, alafu weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Naam, niruhusu tu kwa kiduchu mstari huu mmoja. Biblia inasema kwamba kwa maana roho tuliyepewa na Mungu si wa kutufanya tuwe waoga, sivyo, ila roho wa kutujalia upendo na nidhamu. Naam, roho tuliyopewa si wa uoga. Naam, we were not given the spirit of fear, but ile ya courage. Naposoma hivyo, kuna kitu kimoja nataka utambue asubuhi ya leo, na wakati mwingi huwa labda hatuwazii sana, hatukifikiri sana, lakini nataka ukapate kuzingatia, nipate kujua kwamba uoga ni roho. Fear is a spirit. Naam, ili nipate kueleza upate kuelewa vizuri, mbona tu, yani for no good reason at all, mtu ambaye alikuwa mtu ako tu sawa na kadhalika, lakini all of a sudden anafika mahali anaogopa, hajui anaogopa nini. Kwa mfano, mme umekaa na mke wako, mmeishi vizuri, lakini all of a sudden umefika mahali unaanza kuogopa, ni kama unafikiria mke wako akikuwekea sumu kwa chakula. Kuna mtu anafika mahali anasema na akifika mahali ani, si kwamba mmekosana, kukosana labda si mara ya kwanza, mmetofautiana mara nyingi na mnasuluhisha. You know, people ideas sometimes watu tofautiana, I mean, in ideas, na baada ya kutofautiana you move on. Lakini mbona tu siku hii umefika mahali kaua mpaka unaogopa kula chakula kwa nyumba, akiniwekea sumu, unaanza kufikiria. Naam, mke umeishi na mume wako tu vizuri miaka nyingi, all of a sudden unafikiria, umeanza ukilala unafikiria na akifikiria kuniua je? Na ndipo sasa nakwambia that is a spirit. Ni karoho fulani ambako basi usipochunga nia yake si nzuri, ni kutaka kufanya uogope mpaka ufike mahali yani mmeishi vizuri, alafu all of a sudden unajiuliza, na je tukitalakiana, will I get married again? Je, unajua kuna watu uko kwa ndoa lakini unaweza kujipanga mpaka kuna mtu anasema, kuna mtu mmoja nilikuwa naongea na mmoja ambaye wameoana, na unajua wazazi wetu wa kitambo ungepata mama ameolewa, baba amefika mahali ameenda, wamechange jina mpaka kwa ID. Lakini sasa unapata mmoja kakutana naye muuliza, utachange jina? Anasema ai, na tukiachana. So you see, amefika mahali kuna kiwoga fulani mpaka mko tu kwa upendo, mko sawa na mume wako, lakini anaanza mawazo tukiachana. Fear imetoka from I don't know where. Na ujue kwamba fear is a spirit. Haya, ufike mahali, unafika mahali uko tumeajiriwa kazi vizuri, muendelea vizuri, alafu kiwazo tu kinatokea na nikifutwa kazi. Of course ni vizuri kujipanga kwa ajili ya future, lakini huo uoga unafikiria ukipanga, si kuogopa. Lakini unafika mahali pako unaogopa. Mdosi akikupigia simu, roho inaanza kudunda, unafikiria ama ndio hiyo. Yani hujafanya kosa, you are innocent, huna makosa, lakini uoga, unaogopa nini? Ndio nakujuza kwamba fear is a spirit. Na shetani hutumia hii fear sana kwa walokole, wapendwa wa Mungu. Anaenda anafika mahali kwa sababu anaangalia, anaona the only way anaweza kukuvamia kupitia kwa uoga.
Unajipata unaogopa hata hakuna kitu unaogopa. Unajua kuna mtu mmoja kwenye maandiko pahali naongea kuhusiana na is it ni waovu ama kuna watu ambao Biblia inasema kwamba wanakimbia hata pasipo kufuatwa na mtu, toroka tu. Kuna mtu ambaye hata akikaa tu peke yake anasikia kuogopa, na ako peke yake unaogopa tu. No good reason at all, lakini unaogopa tu. Mungu atusaidie kwamba ukapata, unapotambua kwamba ni kiroho. Kwa hivyo wakati unaposikia uoga, usifike mahali ukasema mimi huwa hivyo, mimi huwa hivyo. Hapana, tambua ni kipepo, ni kiroho, kikemee, kemea. Fear inahitaji kukemewa wakati mwingine. Kuna uoga ambao ni labda ni uoga tu wa kawaida, umeogopa giza na nini, lakini kuna uoga ingine ambayo inavuka mpaka, mpaka haifai. Mtu anafika mahali yani ni mtu mzima lakini hawezi lala kwa nyumba peke yake, anaogopa. Anaona kama shetani zikitokea. Yani uoga mwingine au you can't explain. Na ndiposa nimekuja kuambia asubuhi ya leo kwamba fear is a spirit. Na kuna fear ambayo kujia haswa kwa masuala ya finances, nikifutwa kazi, nikiishiwa pesa, nikiinvest na zipotee na kadhalika. Na saa zingine unaingiwa na huo uoga ati nikiinvest na zipotee, na ni wakati ambapo utapata kwamba ni wakati ambapo kuna kitu fulani ilikuwa uachieve, ungeinvest ungepata faida. Watu ambao waliinvest wewe ukaogopa, saizi wanapata faida. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia kwamba alienda mahali wakati huko Kamakis, saizi Kamakis ni Thika Road, then uende bypass ya Kamakis. Sehemu hiyo wakati ilikuwa kichaka, na wakiwa kwenye kampuni fulani wakafikiria, wakakusanya pesa, wakafikiria kununua shamba, na wakapata sehemu ambayo wange afford, maana pesa zilikuwa nyingi, ni sehemu ya Kamakis. Kwa hivyo wakasema waende kule. Wewe jamaa akasema mimi aya, hiyo kichaka siendi huko. Akakataa. Alikataa kabisa, akasema ni heri mnipatie pesa zangu. Alipopewa pesa zake alienda, I think alinunua ka second hand car ama alitumia zikaisha, something of the sort. Na saizi he has nothing to show. Lakini wale walinunua kule, shamba zilipanda. Saizi walikuwa wanauzia sijui 200, 200,000 ama ni one something. Sasa hivi shamba ilikuwa 200,000 wakinunua kwa kampuni. Wenzake wako pale wamejenga, walinunua ploti mbili tatu, walifika mahali zikapanda. Wakati bypass ilijengwa, shamba zikashoot. Zilipo shoot, yani mtu alikuwa unaweza uza, kama umenunua ploti mbili, unaweza uza ploti moja, na hizo pesa za ploti moja ujengee kwa ploti hii yenye umebaki nayo, uweke fence, ua, utengeneze nyumba ya kifahari na hiyo pesa, maana zilikuwa sasa zauzwa in terms of millions, in terms of millions. Kwa hivyo akapata mamilioni wakajijengea na wanaendelea na maisha yao. Yeye mwenye alinunua ka second hand kalifika mahali kakaharibika, hana kitu, he has nothing to show. Wengine walikuwa na invest, fear ilimuingia, what if tunagongwa na hii kichaka? Akawa na maswali. Then up to now ana regret, lakini there is nothing anaweza fanya. Kwa hivyo fear fulani, kuna uoga fulani ambao shetani hutuletea ili tusiachieve. Unafika mahali uko na mpenzi, uko na mke, uko na mtu ambaye unapanga kuoa, alafu unafikiria na kama atakosa kuwa mwaminifu kwa ndoa. You see, kwa uoga kama kuingia kanafanya you miss out on making decision. Na ndiposa leo nimekuja tu kuambia fear is not just fear, it's not normal, is a spirit. Ndiposa hata Mungu anatuambia kwamba si Mungu hajatupa roho ya uoga, roho. Sasa nataka kusikia kwa makini, ni roho, is a spirit. Na ukipatia nafasi ndani mwako itadumu na itakutawala vibaya sana. Don't allow. Kwa hivyo kuna watu wengine wanafika mahali wako na uoga kwa sababu ya medical report. Yaani umeenda tu hospitali, wewe ulikuwa tu mzima, uko sawa na afya yako, lakini from nowhere umepimwa, alafu unasikia roho ikidunda, unajiuliza na nikipatikana niko na HIV positive. Wewe umekuwa mwaminifu kwa ujana wako, kwa ndoa yako, lakini uoga unaanza kujiuliza, na wakati jana, by the way, jana nilinyolewa kwa kinyozi na nilikatwa hapa, ama nimeambukizwa. Sasa unaanza kuwaza vitu zingine na zinakuingiza uoga, unakosa usingizi. Huyo ni shetani. And you know what? Kabla ugundue, unaweza fika mahali ukaingiwa na uoga, ukakosa usingizi mpaka ukadevelop shida ambayo hukuwa nayo. Udevelop high blood pressure, udevelop ma ulcers, vidonda vya tumbo na kadhalika, kitu ambacho hukuwa nacho. Na ni mbinu ya nani? Shetani. Don't allow the devil. Na asubuhi ya leo, katika nyakati za sasa, nahisi kukemea maroho zote za uoga. Tutainvest mahali ambapo tutafaa tuinvest, na tafika mahali tujiingize kwa uhusiano ambao tunahitaji kujiingiza na ndani mwake, tufanye vitu ambavyo Mungu amekusudia. Na nakemea hiyo roho, maana ni roho ya uoga, tunaikemea kwa jina la Yesu Kristo, nikialika roho wa Mungu wa ujasiri ndani mwetu kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen. Naam, kwa hivyo unapata kwamba just from nowhere, just from nowhere. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu, Deuteronomy, of course, kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, sura yake ikiwa ni sura ya 20, mstari wake, acha tusome tu mstari wake wa kwanza. Deuteronomy chapter 20, Kumbukumbu la Torati sura yake 20 mstari wake wa kwanza. Naam, ndio tuweze kupata pale of course kuhusiana na swala hili mpendwa msikilizaji. Naam, okay. Tafuta tu pale kwa haraka, siku nimetafuta ni kitabu ambacho siku nimepanga tusome, lakini basi niruhusu tu tuweze kusoma Deuteronomy chapter 20, Kumbukumbu la Torati sura 20 mstari wake wa kwanza. Maandiko yanasema kwamba mkienda vitani kupigana na adui zenu, mkaona farasi, magari na jeshi kubwa zaidi kuliko lenu, msiogope, maana Mwenyezi Mungu, Mungu wenu aliyewatoa Misri atakuwa nanyi. Yaani ukiona kitu ambacho kinataka cha kuogopesha, haifai uogope, haifai uruhusu hiyo spirit ingie ndani mwako. Wacha spirit ya Mungu itawale, wacha roho wa Mungu atawale ndani mwetu. Kumaanisha nini? In life tutakukumbana na hali ambazo zitaonekana kutuogopesha, maana hao unajua walikuwa hawana masilaha hivyo na kadhalika. Mwangalie Daudi wakati alikumbana na Goliathi. Goliathi alikuwa ako na masilaha, amejipanga vizuri, lakini akasema sitakubali uoga. Akasema nitakushughulikia wewe. Kwa hivyo akawa yeye ndiye anamtishia Goliathi, anamtishia kweli kweli. Kwa hivyo kile ambacho nahisi kujuza asubuhi ya leo ni kwamba haijalishi kile utakumbana nacho, usiruhusu hiyo spirit ingie. Unaanza kusema don't take it as ni normal, ni kawaida tu, lazima mtu aogope. Hapa wacha kusema ni kawaida, si kawaida, ni roho umwingia mtu ya uoga, maana uoga ni roho. Kama huko wajua ni roho, ni roho, basi twaikemee hiyo roho ya uoga kwa jina la Yesu Kristo, tukitangaza roho wa ujasiri, roho wa Mungu wa ujasiri kwa jina la Yesu Kristo. Sijui ni lipi ambalo nimehisi tu, sijui kwa nini nimekwama pale, lakini nimehisi kujuza mtu kwamba usiogope. Yawe masuala ambayo yanahusu ndoa, ulifeiliwa, ulipata mchumba ambaye alikuvunja moyo mwanzo. Wachumba wote si wabaya hivyo. Kwa hivyo don't fear trying again. Ulianza biashara ukachotwa zikaenda, don't fear kuanzisha tena. Ulifika mahali ukanunua kitu kwa loan, ukakuja ukalipa nusu, ikakuja ikabebwa. Usiogope kuanzisha tena, kuchukua loan tena. So long as una mpango mzuri, panga vizuri, chukua hatua tena. Usiogope, mtumainie Mungu na mambo yatakuwa sawa. Si waajiri wote wabaya. Ati unasema nilikuwa maid mahali niliteswa, oh, somebody took advantage of me. Si wote wabaya hivyo, na si wafanyikazi wote wabaya. Kwa hivyo please don't fear. Usiruhusu shetani aingize kiroho chake ndani mwako, maana shetani ni baba wa uongo. Mtumainie Mungu, atakutenda wema. Kwa hivyo zidi kumwamini, zidi kumtumainia katika hali zote, na mambo yatakuwa shwari. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nikwambie kwamba uoga ni roho, usiruhusu ingie ndani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Na ukifanya hivyo, basi Mungu atakuwezesha, roho wa Mungu ajae ndani mwako na utafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane, basi bila shaka nambari yangu ya simu, personal mobile number ni 0722 24 39 49. Narudia tena, nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Waweza nitumia pale ujumbe, waweza tuma WhatsApp, waweza piga simu, tusemezane. Kama ni simu ni normal working hours, na mimi husema East African time between 9 and 6, it's okay. Kwa hivyo basi tuzidi kusemezana na Mungu akutende wema. Waweza sema pia ningependa kuwa baraka. Kuna dada fulani juzi alisema wacha basi nikununulie kikombe cha kahawa, akatuma pale kikombe cha kahawa. Nashukuru sana dadangu, sitaki kumtaja jina maana hakuniruhusu, lakini basi Mungu akutende wema popote pale ulipo, na bila shaka tuzidi kwa pamoja. Kwa hivyo ndio hiyo nambari yangu 0722 24 39 49. Nawapenda sana. Make sure hujaondoka hapa kabla huja subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, bye bye. Na usiruhusu roho hii ya uoga, maana ni roho ikuingie kwa jina la Yesu. Amen. We are more than conquerors. Ujasiri uwe ndani mwako, tupate ushindi kwa jina la Yesu. Amen. Bye bye and God bless you. I love you all. Yeah.